Ukaamka WhatsApp haipo, kwa sababu WhatsApp ni ya mtu. Ikaamka YouTube haipo, ni ya mtu. Ikaamka Google haipo, Google ni ya mtu. Ikaamka Telegram haipo, ni ya mtu. Ikaamka simu yako haipatikani, imekuwa bua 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 tu, haliwasiliani, halina mnara, halina nini, kwa sababu ni za mtu. Hizo zote za mtu, unalingia vya mtu, hivyo vyote ni vya mtu. Jaribu kuamka asubuhi, una YouTube haipo, WhatsApp haipo, mtandao haupo, kila kitu hakipo, redio haipo, TV haipo, inazima kwa muda. Alafu ikija kuwaka inatoa matangazo ya aina moja tu. Sasa sisi sote ni raia wa dunia hii, utafanyaje? Inakuja kuwaka zote, inatoa tangazo kwa sababu si mko na mtu, yani mtu ndiye anawamiliki. Inakuja imezimika wiki mbili, mmechanganyana wote. Ikija kuwaka, karibu katika ulimwengu mpya. Sasa we ni raia wa dunia. Unaona kama yani hauko salama usipomtegemea Yesu, hauko salama. Yani vyote unavyovilingia ni vya wanadamu, havikupi usalama wowote. Amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mtu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Hataona mema ya japo, atakuwa kama mti uliopandwa kando ya chumvi, ambao kila atendalo halitafanikiwa. Lakini amebarikiwa mtu yule amtumainie Bwana Mungu, amfanyaye Mungu kuwa kinga yake. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto, unaozaa matunda yake kwa wakati, na kila atendalo litafanikiwa. Nimechagua kumtumaini Bwana na nguvu zake. Nimechagua kumtumaini Yesu. Nimechagua kumkimbilia Yesu, maana udongo wote unatitia, mfinyanzi unatitia, mchanga unatitia. Nimesimama juu ya